Pasa kuyakuta majaribu na matata, na Bwana kutuficha. Vumilia, vumilia, adui wakikutana. Vumilia, vumilia, na ndugu wakikukana. Vumilia, vumilia, zote zote zitakwisha, nguvu zote zitakwisha, Mungu chini atashusha. Vumilia, vumilia, moyoni una majonzi. Vumilia, vumilia, ndiyo bonde ya machozi. Vumilia, vumilia, daima tutaandamana kwenda kwetu na Bwana, tena hatutaachana. Vumilia, vumilia.
Karibuni wapendwa kwa ibada yetu ya Jumapili ya sita wakati wa Pasaka. Na kabla tujaanza ibada yetu asubuhi ya leo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Mwenyezi Mungu Baba, mfalme wa amani, mtakatifu wa takatifu, twakushukuru asubuhi hii kwa ajili ya pendo lako na rehema zako kwa kila mmoja wetu. Twasema asante hata tunapoanza ibada hii, mfalme wa ajabu, tunajua wewe ndiwe mtangulizi wa kila jambo. Na tunaomba Bwana ukasimamie ibada hii kuanzia mwanzo hadi tamati. Ukamtume Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi wetu katika kila sehemu ya ibada hii. Ukawe Mungu wetu nasi tuwe watu wako katika ukuu wako na uwezo wako. Kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuangalie karatasi yetu ya ibada, ukurasa wa kwanza, ombi dhidi ya janga la korona na changamoto nyingi za maisha ambazo tunakutana nazo katika wakati huu. Mungu uliyejaa huruma na kweli,
Twaja kwako katika unyonge na udhaifu.
Tunakuja kwako katika hofu yetu.
Tunakuja kwako kwa uaminifu.
Kwa kuwa wewe peke yako ndiye tumaini letu.
Wewe ndiwe tumaini letu.
Twaweka mbele yako ugonjwa uliopo katika dunia yetu.
Tunakugeukia wakati wetu wa haja.
Leta busara kwa madaktari,
Wape ufahamu wanasayansi,
wajalie wauguzi huruma na ukarimu.
Ulete uponyaji kwa wale walio wagonjwa.
Wakinge wote walio hatarini zaidi.
Uwafariji wote waliopoteza mpendwa wao.
Wapokee waliofariki katika makao yako ya milele.
Uwapokee katika makao yako ya milele.
Uimarishe jumuiya zetu.
Tuunganishwe kwa huruma zako.
Tuondolee hofu yote mioyoni mwetu.
Tujaze na ujasiri na imani katika rehema yako.
Zote kwa pamoja, hiyo sala iliyo chini hapo. Yesu naamini kwako. Yesu naamini kwako. Yesu naamini kwako.
Amina.
Zote tutaenda chini tuseme sala ya Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku,
tusamehe makosa yetu
kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Ombi la msimu nitamwalika mchungaji wetu.
Tuombe. Jumapili ya sita wakati wa Pentekoste. Na tuombe. Baba, katika uvumilivu wako kwetu sisi umepanga ya kwamba magugu yaachwe yakae pamoja na ngano hadi siku hiyo kubwa ya mavuno. Saidie Tujikinge na unafiki kabisa katika matembezi yetu ya Kikristo, ili maisha yetu yaweze kuonyesha mfano wako halisi wa imani yetu katika Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu.
Tutasimama kwa wimbo 373.
Mteteni Yesu mlio askari, inueni beramu, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana, atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi.
Tukae tusomewe Zaburi ya leo.
Zaburi yetu ya siku ni ya 73 mstari mdogo 21 hadi 28. Nitasoma. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma, nalikuwa kama mjinga, sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume. Utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Ni nani niliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Maana wajitegao nawe watapotea. Umewaangamiza wote waliokuacha wewe. Nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu, niyahubiri matendo yote yangu yote. Tusimame kwa utukufu. Utukufu na Baba
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa,
Kae chini, tusomewe somo la kwanza.
Bwana asifiwe. Karibuni katika somo letu la kwanza linalopatikana katika kitabu cha Ayubu sura ni ya 14 mstari mdogo wa kwanza hadi wa pili, kisha tutaruka hadi mstari wa 7, 15 na pia tutaenda katika sura ya 19 mstari mdogo wa 23 hadi 27a. Somo. Mwanadamu alizaliwa na mwanamke, siku zake za Za kuishi sio nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mstari wa 7. Kwani yapo matumaini ya miti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Mstari wa 10. Lakini mwanadamu hufa, hufariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho yake, naye yupo wapi? Kama vile maji kupwa katika bahari na mto kupunguka kukatika, ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokwako tena. Hawatamka wala kumsha usingizini. Laiti ungenificha kizimuni, ukanilinda kwa siri, hata ghadhabu zako zitakapopita, na kuniandikia muda ulioamriwa na kunikumbuka. Mstari wa 14. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita zangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikilie. Mstari wa 15. Wewe ungeita nami ningekujibu, ungekuwa na tamaa ya kazi ya mkono yako. Turuke hadi sura ya 19 kuanzia mstari mdogo 23 hadi 27a. Somo. Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu. Somo la Kristo Yesu.
Somo la pili.
Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza kifungu cha 4 mstari ni wa 13 hadi 18. Wathesalonike wa kwanza kifungu cha 4 kuanzia mstari wa 13 hadi 18. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu. Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, katika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijieni kwa maneno haya. Hilo ndilo somo la pili.
Tutakumbuka kwa wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Tutaendelea na huo wimbo tulioimba wa 373 kifungu cha 3 na cha 4.
Mteteni Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mukiomba, sirudini nyuma. Mteteni Yesu, vitani vikali, wengi wamdharau hawamkubali, ila atamiliki, tusitie shaka. Kuwa naye vitani twashinda hakika.
Na tuombe. Baba Mtakatifu, umetusanya pamoja asubuhi ya leo kusikia sauti yako na kupitia kwetu wengi katika waskofu wetu wapate kupokea ujumbe huu ambao umeweka katika kinywa changu. Kwa hiyo kubali kunena nami na maneno watu wako kwa Yesu Kristo na Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Majina yangu ni mchungaji Captain Patrick Achieng, mchungaji wa parokia Namaindi na pia Arch-Deacon na Namaindi. Leo hii nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu kupewa nafasi hii ama fursa hii kunena na watu wa Mungu katika waskofu wote wa Nambale walioko hapa nyumbani na hata nje ya mipaka yetu ya Nambale. Ni kwa sababu najua ujumbe huu utapokelewa katika mitandao yetu na najua wengi watapata kuupokea na utakuwa baraka kwao, utaleta tumaini na utawapa amani. Licha kwamba tumetulia nyumbani tukisubiri hatima ya janga hili la corona, ujumbe huu utakuwa wa tumaini na ukiwafikia wengi watapata nguvu za kuendelea mbele. Ujumbe wangu utazungumza juu ya kumngojea Bwana kwa kubadilishwa, waiting for God's renewed time. Now, kile kinachobadilishwa ni kile ambacho kimekuwepo, na kikibadilishwa kinakuwa na kiumbe kipya.
Kina maana yake ni kwamba kile cha zamani kitakuwa kimeondoka na kinakuwa kiumbe kipya. Na bila shaka kile kipya kinakuwa cha kupendeza, licha kwamba kuna ugumu katika kukitengeneza ndipo kiwe kizuri mbele ya watu. Kitapitia katika hali ngumu ya kutengenezwa, lakini mwisho wake kitakuwa kizuri kwa watu wote. Na ndio maana ujumbe wangu nimeutoa leo hii katika kitabu cha, ama mada yangu nimeitoa katika kitabu cha Ayubu. Na maisha ya Ayubu mwanzo, tunaposoma katika Biblia, mwanzo wake maisha yake yalikuwa mabaya. Lakini jambo la msingi hapa la kujua ni kwamba kuna yule ambaye alikuwa ametegemea. Na kwa kutegemea huyo aliyemtegemea ilifanya japo kwamba alipitia masaibu makubwa katika maisha yake mwanzoni, kuna jambo moja ambalo Ayubu amesema katika sura ile ya 19 na mstari wa 25. Ayubu ameangalia maisha yake na kusema kwamba katika yote anayotokea anajua kama mkombozi wake yu hai. Ni kwa sababu alijua kwamba licha ya masaibu yote anayopitia kuna mtu ambaye anamtetea. Kwa hiyo ilimpatia tumaini. Na tunapofika mwisho wa kitabu cha Ayubu, kwenye Ayubu sura ile 42 mstari wa kwanza na wa pili, tunapata kuona kwamba Mungu anarudisha yule ambaye Ayubu alimtegemea, anamrejeshea yale yote yaliyokuwa yamepotea na anarudisha furaha katika uso wa Ayubu, licha kwamba alikuwa amepoteza mengi katika maisha yake, katika masaibu ya kupoteza mifugo, kupoteza familia, watoto wake na jamii yake yote, na pia akapoteza hata jina nzuri. Lakini mwisho tunaona kwamba Ayubu anarudi kumsherehekea Bwana kwa sababu Mungu ni yeye pia ametenda. Kwa hivyo tunapoongelea juu ya kumngojea Mungu wakati huu mgumu wa corona, maana yake ni kwamba kila mmoja wetu, nchi mzima na dunia mzima, kila mmoja wetu tunaangalia wakati ambapo dunia itarudi katika hali za kawaida. Na kurudi katika hali ya kawaida inamaanisha kwamba wakati ama hali tunayopitia kwa sasa, japo kwamba ni ngumu, tunajua kwamba kuna wengi ambao wamelala njaa, kuna wengi ambao wamepungukiwa, kuna wengi ambao wameathirika na hili janga, kuna wengi ambao wamewekwa kwenye karantini, wanatamani kuingia katika maboma yao lakini hawawezi. Jambo moja tu ambalo mwandishi wa Zaburi aliposema katika Zaburi ya 30 mstari wa 5b, akasema kwamba japo kuwa kuna kilio katika usiku, lakini jambo moja ambalo mwandishi anasema kwamba kutakuwa na shangwe ijapo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Japo kutakuwa na kilio usiku, japo kwamba kutakuwa na kilio katika familia zetu, katika mioyo yetu, katika hali kupoteza tumaini katika maisha ya watu, there's hope at the end of the tunnel. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoendelea kumngojea Bwana, hasa wakati mgumu ambao watu wengi tumepungukiwa, swali ni kwamba kama Mkristo, kama mzazi, kama kiongozi, tunafaa tunafanya nini? Jambo la kwanza ambalo nataka tuambie ni kwamba tukimngojea Bwana lazima tuwe tunaendelea kufanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu wetu habadiliki. Mungu ni Mungu nyakati zote. Hata katika wakati mgumu Mungu wetu bado anaitwa nani? Anaitwa Mungu. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wanatutegemea, kuna watu ambao tunafaa tuwafikie, kuna watu ambao watakuja kwetu kutafuta msaada wake Mungu. Na kama watu wa imani, Wakristo wa imani, na kama viongozi wa kanisa, lazima tuwakaribishe na tuonyeshe moyo ya kwamba licha wanapita katika hali ngumu, lakini Mungu wetu hajawaacha kamwe. Na huu ndio mfano ambao Paulo mtume alipoandikia Wathesalonike katika barua ile ya kwanza, waraka wake wa kwanza, sura ile ya 4 ambapo mahali tumesomewa, Paulo alitumia muda mwingi sana kueleza Wathesalonike jinsi ufufuo utakavyokuwa, na akawaambia kwamba si kwamba tufe sisi wote, lakini wakati wa ufufuo itakuwa ni kwamba wale waliotangulia kufa hao ndio watafanya nini? Watanyakuliwa kwanza. Ila sisi ambao bado tu hai tutafanya nini? Tutawafuata. Maana yake ni kwamba sisi tulio hai lazima tushughulikie maisha yetu, tushughulikie mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, tushughulikie wale ambao Mungu ameweka katika maisha yetu, tushughulikie katika hali ya kuendelea kutenda kazi ya Mungu tukingojea siku ya nani? Siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kama Wakristo, wakati tunamngojea Mungu, hata kujificha mafichoni kama wale wengine ambao wamejificha kusema kwamba maybe dunia imefika mwisho, tuache kufanya kazi zetu.
Tufunge biashara zetu. Tupoteze tumaini. Lazima kama Wakristo tuangalie katikati yetu, kwa sababu janga linapotokea kuna wale ambao wameathirika. Tunawafikia namna gani? Msaada wetu uko katika hali gani? Na kwa hili nataka nishukuru sana Baba Askofu Daktari Magina. Wiki jana wale ambao tunaangalia katika mtandao tulimuona Baba Askofu akiongoza kundi la watu wengi na msaada kuelekea kule wapi? Budalangi, kukutana na mahitaji wenzetu ambao wamesombwa na janga la nini? La mafuriko. Kama tungekuwa kwamba tunaangalia kwamba tuko katika hali ya corona, maybe kila mmoja angefanya nini? Angejificha. Lakini kwa sababu pia lazima tujali wanaotushughulikia, wanaokaa nao, mpaka tuwahudumie, mpaka tuwafikie na neno hili. Baba Askofu alivunja yote, kuongeza kwa jitihada serikali, akafikia wale wa ndugu wetu kule kule Budalangi, na naamini kwamba injili iliyohubiriwa pale itabaki kumbukumbu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi pia kama Wakristo kibinafsi, mahali umeketi, hatuwezi kuwa sawa kwa njia moja ama nyingine. Now that shule watoto nao nyumbani, wale ambao wanafanya biashara, biashara zimeharibika. Kuna hali ya maisha ambayo wapendwa wanapitia kwa ugumu sana. Na hata sasa hivi wale ambao tumelima mashamba, maji imejaa katika mashamba. Kuna mafuriko tele tele. Watu wameishi katika maisha ya upungufu. Tuna jukumu moja la kuwafikia wale ambao tunakaa pamoja nao. Na tukifanya hivi tutakuwa tunadhihirisha Ukristo ulio halisi tulioonyeshwa katika kanisa lile la kwanza katika Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa 40 kusoma kwenda mbele. Maana kanisa la kwanza lilipoanzishwa, tuambiwa kwamba kila waumini wote walikuwa na nia moja. Hakuna yule aliona mwingine kama hafai. Waligawana vidogo vile alivyokuwa amepata ili kila mmoja aridhike kuenda kwamba yeye anaamini Mungu anayempenda. Kwa hiyo katika binafsi, we binafsi na jamii yako, unaweza kuwa umepata kitu na kula, lakini jirani yako pia ako njaa. Lazima uangalie macho kando na wewe. Je, anapitia katika hali ambayo unaweza msaidia? Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo pia mpaka tuangalie kule mbele, kwa sababu corona itakuja na itaisha. Sawa tu majanga haya mengine ambayo yamekuja yakatupata na kufanya nini? Yakaisha. Baada ya janga la corona, baada ya haya mafuriko ambayo tunayaona sasa, kwa sababu yatakuja kuisha, maisha yatakuwa namna gani? Sisi watu wa Western tunapenda kupatia majina majanga. Utasikia watu tumepewa, tutakuwa na mmea kama ni viazi, kama ni muhogo ama kasava vile tunajua, tutaipatia jina kulingana na janga hili la nini? La corona. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii pia kupanda viazi, tuchukue nafasi hii kupanda mimea ambayo itatukidhiri wakati baada ya nini? Baada ya janga hili la corona. Tupande miti. Unajua saizi kuna mvua mingi, licha kwamba kuna mafuriko kule chini, lakini mahali umekaa kama kujafikiwa na mafuriko, ni vizuri wapendwa tupande miti. Na miti ya saizi ina manufaa yake, si ya muda mrefu sana. Tukipanda sasa baada ya mwaka moja ama na nusu ama miaka mbili, hiyo miti itakuwa imetuokolea maisha katika njia nyingine. So hapo tunaposema ni nini? Tunasema kwamba baada ya corona maisha yatafanya nini? Yataendelea. Tusiketi tukaona kwamba tumefika mwisho wa dunia, tukakosea kupoteza tumaini kabisa, bali tujali tukijua kwamba hata baada ya corona maisha yatafanya nini? Yataendelea. Bwana asifiwe. Na pia kama Wakristo washirika wa kanisa tuna jukumu moja. Paulo anapoandikia Galatia anasema namna gani ya kwamba sura ya 6 mstari wa 6 ya kwamba mwanafunzi ama mkufunzi amshirikishe mwalimu wake katika vitu vyote vizuri. Kwa hivyo kama Mkristo nina jukumu moja ya kwamba lazima ni support, lazima nihudumie kanisa la Kristo kwa matoleo yangu. Na kutoa lazima iwe kutoka chini ya moyo wangu na wa hiari. Na najua tunapoongelea juu ya matoleo hapa watu wanaangalia kwamba sasa wakati mchungaji tuko katika ukiwa, tuko na njaa, tuko katika hali ngumu, tutatoa nini? Nataka nikwambie kwamba ukishajua yule ambaye unamtolea, utajua maana ya kufanya nini? Ya kutoa. Na utatoa kiwango kulingana na mapato yako. Hakuna yule atakaye kulazimisha kwamba lazima utoe hiki, lakini utatoa kulingana na kiwango ambacho Mungu amefanya nini? Amekubariki nacho. Na naamini kwamba tukifika pale kila mtu amepewa kiwango ama Mungu ametubariki katika viwango tofauti. Kwa hivyo unapotoa vile utasaidia wainjilisti, utasaidia wachungaji, Kufikia wakati tunahitaji msaada nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu najua kwamba licha kwamba kuna janga la corona, licha kwamba kuna mafuriko, licha kwamba kuna yale magonjwa mengine ambayo yanasumbua, lakini mambo kama maafa yapo. Mtu akifiwa anahitaji kanisa. Na unajua saa hizi wachungaji na wainjilisti kitambo katika matanga kuzika mpaka uwe na nini? Na masks. Na masks hizi zinakuja na nini? Na fedha. So ni muhimu pia tukitoa kwa hiari chini ya moyo yetu, tutafanya wainjilisti na wachungaji wapate jinsi ya kutufikia na kutuhimiza na kupatia moyo wa kuendelea mbele licha ya kwamba tuko katika hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Finally, mwisho nikimalizia ujumbe huu, tumeambiwa kwamba corona imekuja na mambo mengi sana, imepatia majina mengi sana, na chanzo chake imekuwa katika historia, watu wamesema maneno mengi sana. Maneno haya imepatia wengine kuwa na kiwewe ama ule uoga. They have been stigmatized. Hata ukisikia kwamba jirani yako ama jamaa yako moja anapiga chafya, unaweza kuona huyu ni kama ana nini? Ana viini, ana virusi vya corona. Jambo kama hili likitokea katikati yetu, wapendwa, tutakuwa tunaumizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lile ambalo tunapanda katika moyo wa huyu ndugu yetu ama dada yetu halitatoka katika maisha yake. Lazima tumkubali jinsi alivyo, sababu homa ilikuwepo, sivyo wapendwa? Lakini sio lazima, sio kila homa ni nini? Ni corona. Kwa hiyo tupate habari iliyo thabiti, tusitoke na uvumi vile wengine wanavyoeneza, mpaka wakati tutaambiwa kwamba hakika huyu amepatikana viini, amepimwa na akathibitisha. Tupatie nafasi nzuri ya kusherekea ama kukaa na huyu mtu ambaye amepatikana na kumuhimiza ya kwamba licha kwamba amepata hivyo virusi vya corona, sio kwa mapenzi yake, anaweza kuwa ameambukizwa, na kama ameambukizwa mpaka tufanye nini? Tumkubali pia, mpaka we embrace this person, tumuonyeshe kwamba yeye pia anapendwa katika jamii, tusimtenge. Na kwa kufanya hivyo itafanya hata wale wengine. Juzi tumekuwa tukisikia kwamba serikali imekuwa ikishika watu barabarani kupima kwa lazima, na ikawa mzigo, kwa sababu watu wajua kwamba ukipelekwa kwenye quarantine ni kama punishment. It was a stigma of some sort. Lakini wakati serikali imefungua mikono ikasema kwamba unapoenda quarantine you'll be taken care of, utalindwa vizuri, utangoja siku zako 14 zikiisha utatolewa kama utakuwa huna virusi, na pia una virusi utaenda matibabu hapo hapo na hapo. Tumeona watu wamebadilisha nia zao na watu wameanza kufanya nini? Kuona umuhimu wa kufanya nini? Wakaenda kupimwa. Jambo lingine ambalo tunafaa kufanya ni kwamba lazima tukubali kwamba jitihada ambazo serikali imeweka kwa kufanya janga hili lisipate kuenea, kama viongozi wa kanisa na kama waumini, lazima tu support jitihada za serikali kuhakikisha kwamba kila mtu popote alipo, unapoenda popote unapoenenda, lazima ujikinge dhidi ya kuambukizwa virusi hivi vya corona. Above that, kuosha mikono iwe ni kama hali ya kawaida. Na unajua watafiti wamesema kwamba tangu watu waanze kunawa mikono mara kwa mara na kunawa mikono vizuri, hata magonjwa mengine pia yamefanya nini? Yamepunguka. So that means tukiendelea kufanya mambo kama haya mara kwa mara, hata pia madhara mengine yatafanya nini? Yataenda kando na sisi. So isiwe ni kwamba serikali inatulazimisha kufanya haya mambo, tuyachukue kama maisha ya kila siku. Na tukifanya hivyo, wapendwa, japo kwamba corona itakuwa pamoja nasi na hata hatujui itaisha lini, lakini haitakuwa tishio katika maisha yetu. Hatafunga biashara zetu, hatafunga maisha yetu ya kila siku, kuangalia macho yetu kuangalia kwenye corona. Tutaona kwamba corona hii ni jambo ambalo tunaweza kaa nalo, kwa sababu tumekaa na magonjwa mengi. Tunaona ambao tunakaa na watu walio na kansa, tunaona watu ambao tumekaa na watu walio na HIV AIDS, kuna watu ambao tumekaa na magonjwa ile tofauti kama diabetes, but tumeishi nao vizuri, hatujawatenga. Lakini corona hii ni homa tu vile wanavyoiita, lakini imetufanya kila kitu imefanya nini? Imetulia. Maisha imefanya nini? Imefika kikomo. Ombi langu wapendwa ni kwamba tuwe vielelezo kama viongozi. Let's be role models kufikia wale ambao tunafikia na ujumbe unaostahili, unaofaa, kuonyesha kwamba corona haijakuja kutumaliza. Corona ni kama magonjwa mengine ambayo yanakuja, lakini atakutibiwa anafanya nini? Yaishe na maisha yafanye nini? Yaendelee. Tusiongeze uoga katika watu wetu.
Na kupeleka ujumbe ambao haufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Finally, kabla sijaomba, nataka kuambia kwamba hakuna kitu kinachotendeka dunia hii kwa pasipokuwa na sababu. Paulo anapoandikia Warumi sura ya 8 mstari 28 anasema mambo yote hutendeka kwa wema. All things happen for good kwa wale ambao wameitwa kulingana na mapenzi yake. So hata wakati wa corona, najua wengine tumemlaani Mungu, Mungu ameleta laana dunia sababu ya dhambi zetu. Hizo ni mambo ambayo tumeyasikia. Lakini tukikubali kwamba yale tunayopitia sasa ni mapenzi ya Mungu, basi itakuwa rahisi sana kufanya nini? Kukubali na kuishi nayo na kufanya maisha yetu yapate kubadilika na kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ombi letu kwamba sisi wengine wote, licha kwamba tumesononeka, licha kwamba tunapitia katika hali ngumu, ombi langu ni kwamba asubuhi ya leo tuseme vile Ayubu alivyosema ya kwamba katika yote ninajua kwamba mkombozi wangu afanya nini? Yu hai. Na siku yangu ya wokovu itafanya nini? Itafika na ukombozi utapatikana. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana mchungaji kwa ujumbe huo ambao umekuwa wa kutuhimiza na kututia moyo wakati huu ambapo tunapambana na mambo mengi ya kimaisha. Tutasimama sisi sote tukiri imani ya mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tukikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa wakati wa utawala wa Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina. Tutaimba wimbo wa 414. 414. Kwaya mtatupea chuni.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amiri. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia. Kelele za shangwe zivume nchi, ndugu inueni zenu sauti. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu.
Asante, nitamkaribisha Vicar General apate kutuombea tuweze kumaliza ibada yetu.
Tuombe. Baba mwenye rehema na mapenzi makuu kwetu, umetuumba katika mfano wako na ukatupa uwezo wa kukikaribia kiti chako cha enzi huko mbinguni. Shukuru sana kwa sababu ya kutupatia uwezo wa kukuabudu na kushukuru kwa kutuleta katika ibada hii siku ya leo, na tuna imani ya kwamba umekuwa nasi tulipoanza na umeendelea nasi na ukasema nasi kupitia kwa masomo yaliyosomwa, Hata kupitia kwa ujumbe ambao umehubiriwa na mtumishi wako, tukiwa na imani ya kwamba maneno yale ambayo tumeyasikia kupitia kwa masomo na ujumbe ule ambao umehubiriwa yataweza kupata kibali mbele yako na pia yataweza kutuinua mioyo na miili. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunazidi kuomba ya kwamba katika hali hii tuliyomo ya janga hili la corona, ya kwamba hautatuacha kamwe kama vile ulivyotuahidi katika neno lako, ya kwamba hautatuacha kamwe kama watoto mayatima, bali utakuwa nasi kila wakati. Pia katika neno lako umetuahidi ya kwamba kupitia kwako utatuinulia mizigo yetu. Tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo utazidi kulinda wenzetu ambao wameathirika na janga hili la corona, wale ambao wamepatikana wakiwa na virusi hivyo katika taifa hili la Kenya. Tunawaombea ya kwamba uweze kuwatembelea kule waliko katika hospitali zile ambazo wamelazwa ili wapate uponyaji. Tuwaombea wauguzi na madaktari wanaowashughulikia wagonjwa hawa, ya kwamba nao pia wakinge wasije wakaathirika na magonjwa haya. Tuwaombea wale ambao wako katika quarantine, wale ambao Mwenyezi Mungu wanasubiri kupimwa, pia tuomba kwamba uwape amani na utulivu ili waweze kubali kupimwa. Tukiombea serikali yetu ya Kenya ya kwamba iweze kusaidia wananchi wale ambao wameathirika pia na janga la mafuriko katika taifa hili la Kenya. Sehemu mbalimbali kuna wale ambao wamehamishwa katika maboma yao. Mwenyezi Mungu tunaomba kwamba uwatembelee kule waliko ili wapate usaidizi ule ambao unastahili. Na pia tunaomba kwamba uweze kutunyeshea mvua ambayo inastahili, mvua ya kiasi, ili mito yetu ambayo imefurika iweze kutulia, ili tuweze kuwa na maji ya kiasi, na wale ambao wamehamishwa waweze kurejelea maisha yao ya kawaida. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaombea taifa letu la Kenya kwamba liweze kupata fedha za kuwatunza wale ambao wako katika camps zile ambazo zimesababishwa na mafuriko, na pia tukiomba kwamba wapate pesa za kuwahamisha hawa ambao watakubali kuhamishwa ili watafute mahali pengine pa kuishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuna imani ya kwamba umesikia maombi yetu. Tunaliombea kanisa letu la Kianglikana Kenya nzima, tukimkumbuka Askofu Mkuu Daktari Jackson Ole Sapit. Tunakumbuka maaskofu wote wa maaskofu ambayo tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya, kanisa la Kianglikana, tukikumbuka uaskofu wetu wa Nambale ukiongozwa na Askofu Daktari Magina. Mwenyezi Mungu zidi kumpa amani na utulivu na hekima itokayo kwako anapofanya kazi yako ya kutazama na kuangalia uaskofu wetu wa Nambale akiwa mwangalizi mkuu katika uaskofu wetu wa Nambale. Na wachungaji wote tunawainua mkononi mwako, walinde pamoja na viongozi wa makanisa yetu na wale wote wanaolinda idara mbalimbali na Wakristo wote kwa jumla, tunawaombea mkiwa nyumbani, popote pale walipo, zidi kuwapa amani na utulivu na baraka zako na uongozi wako. Tukushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa sababu ya wale wote watakaosikiliza ujumbe huu kwa vyombo vile ambavyo vitatumiwa kwa uenezaji na upeperushwaji wa ujumbe huu. Na imani kwamba Mwenyezi Mungu umesikia maombi yetu na yale ambayo hatujayaomba uzidi kutuombea. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Tutatoka kwaya ikituongoza kwa wimbo wa 101, 101.